Misitu imechomwa za kutosha, majani hamna, miti zimekatwa. Kwa hiyo tunaomba sasa wale wahusika wa TAWA pamoja na wale wa maliasili, hata wanyamapori ambao katika malisho haya tulikuwa tunaishi nao, maana ng'ombe na mifugo wanalishwa na wanakula majani pamoja, sasa hivi hamna. Lakini katikati ya wavamizi na kijiji cha Gitu kuna hawa wavamizi ambao ndio walivamia mapori, wakaharibu mapori ambayo kiasi kwamba si kawaida. Kwa hiyo zile mifugo ambazo tulikuwa tunazilisha pale kwa sasa hatuwalishi. Ombi letu kwa serikali ni kuiomba serikali awaondoe wavamizi hao ambao hawapo kihalali, na wavamizi wale wamevamia. Baada ya kuvamia, cha kutushangaza kituo kimewekwa pale kwa wale wavamizi ambaye ni eneo la malisho. Kwa maana yake makazi haya ndio tungetakiwa kuwa na vituo vya kupigia kura, hata wangekuwa wahalali kuja huku kujiandikisha. Tupo tayari, maana ni huru wa kila Mtanzania na ni haki yake ya kupiga kura.
Sisi kama Wamasai wa huku hatuna mradi mwingine wa kufanyia biashara. Ng'ombe zetu zinakosa chakula kwa ajili ya uvamizi, na hatuna mradi mwingine tofauti na hiyo ya mifugo baada ya kukosa maeneo ya kufugia. Mheshimiwa Rais, tunakulilia kwa mama, wewe ni mama yetu, unatupenda na sisi tunakupenda. Tuangalizie sisi watu wa Kitwai kwa ajili tumeporwa na uvamizi. Kilio chetu imeenda muda mrefu. Cha kushangaza kwa leo tunashangaa sehemu ambayo tulipanga kama matumizi bora ya ardhi imefanywa ni kama kituo cha kupigia kura. Kwa maana kwamba yawezekana sasa wale watu watakuwa ni watu ambao wamekubalika kuishi pale kwenye eneo la kifugaji. Mheshimiwa Rais, tunakuomba tusaidie hilo. Mheshimiwa Rais, hatuna sisi cha kufanya. Hatuna samaki ya kuvua, hatulimi. Ile eneo tu kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo tukikosa eneo la kufugia, na maana Masai wa huku watakufa njaa. Sasa nimefika.
Wamefanya uharibifu gani?
Wamefanya uharibifu wa kukata miti, kuchoma majani. Mpaka muda huu ng'ombe za huku sasa hivi zimekuwa zimekonda, zimesinyaa kwa ajili ya njaa ya mwaka huu, kwa ajili eneo lao limechomwa na kufanywa ni mashamba, eneo la mashamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ningekuomba kwa kuwa sisi ni watoto wako, tunakupenda na sisi tunakupenda, kwa hiyo tunaomba na sisi tusaidie ili eneo letu la kifugaji siende, kwa kuwa hatuna mradi mwingine tofauti na mifugo yetu iliyoko huku Kitwai.
Wakuu wa wilaya tulikubaliana na wakuu wa wilaya wa pande zote mbili kwamba wavamizi hawa waondolewe, kwa sababu hapo tunao mradi wa kuleta ndugu zetu kutoka Ngorongoro ambao wanakuja kukaa kwenye eneo hilo la Kitwai B na ambayo tayari tulishabaini, lakini wananchi wenyewe wakasema hawana tatizo zaidi ya kuwaondoa hao ambao na ni wavamizi wanaotoka upande wa pili wa wilaya na wanauziwa uziwa na wenye vitu wa vijiji maeneo hayo ambayo kimsingi ni kinyume cha utaratibu.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba tulikuwa wao, mbunge wa eneo, viongozi wa halmashauri wote walikuwa na wawakilishi wao hapo. Kitu kikubwa hapo ilikuwa ni swala la utekelezaji tu.